Umurage TV.
Muraho, amazina yanjye banyita Desire Rusingizwa, abandi CEO wa Bracket Consultant ikorera hano mu mujyi wa Phoenix. Tukaba dutanga serivisi nziza cyane z'amatax, aho dufasha abantu guclaiminga amatax yabo. Tukaba dushimira Imana ibyo yadushoboje umwaka ushize. Ikindi kandi tukaba dushaka kubiyegereza muri tax z'2020. Tukaba tubamenyesha yuko twatangiye ofisi yacu yuguriye, ikaba ikora ku wa mbere kugeza ku wa gatanu, guhera saa 2 za mu gitondo kugeza saa 11 z'umugoroba amasaha ya Arizona. Ni muri ubwo rwego rero dushaka kubashishikariza kugira ngo mwongere mugaruke mutugane, ikindi kandi mutuzane n'abandi bavandimwe. Nk'uko mubizi serivisi zacu ni nziza, igihe cyose udukeneye uratubona. Ikindi kandi tubana nawe mu gihe IRS ikwandikiye lettre tukagufasha kuyisubiza, yewe n'abantu batarabonye amatax, haba amastimulus ndetse n'amafaranga y'abana, ama child tax credit yatanzwe, mukaba mwatugana tukazabafasha kugira ngo muzayabone. Ahasigaye tukaba turabashimiye, tubifurije Noheli nziza ndetse n'umwaka musha muhire w'2022, dusaba kugira ngo Imana izabagure mu byo mukora byose. Murakoze.
Karibu sana kwa kufata taarifa zetu za habari za leo tarehe mosi mwezi wa pili mwaka wa 2022, tukiwa hapa eneo la milima mirefu na mifupi ya Minembwe. Taarifa zetu ni kwamba leo kumeitishwa kikao cha mazungumzo ndani ya mtaa wa Minembwe. Kikao hiki kimeitishwa naye mkuu wa jeshi pa Minembwe Patrick Opia Bondani. Ameitisha mapasteri wa makanisa tofauti ya Minembwe wakati wa masaa za mchana wakiongea ndani ya mtaa wa Minembwe. Mapasteri wametoka ngambo tofauti za Minembwe na kufurahishwa na maongezi ambayo wameongea na mkuu wa jeshi pa Minembwe Patrick Opia Bondani. Wakati wa mazungumzo hayo tumehojiana na wamoja kati ya hao ambao wameshiriki ndani ya mazungumzo hayo, Bitebetebe Rusingizwa akiwa ni kiongozi wa kanisa la Kimethodisti pa milima mirefu ya Minembwe, ametueleza yafuatayo kwenye meke zetu za Umurage TV wakati tumehojiana naye. Sikiliza Rusingizwa Bitebetebe kwenye meke zetu wa Umurage TV pa Minembwe.
Mimi kwa majina ninaitwa Reverend Rusingizwa Bitebetebe, niko kiongozi wa kanisa la Kimethodisti huku Milimani.
Ndiyo kiongozi, tulisikia kwamba leo mliitishwa hapa kwenye mtaa wa Minembwe. Hatujue lengo la kikao ambayo mlikuwa nayo ilikuwa ni nini?
Tuliitishwa kabisa na jemedari mwenye kuchunga Minembwe. Shabaha yake ilikuwa njema, tulimfurahia. Alitaka kuuliza ni lipi ambalo tunaweza kutenda au ni namna gani tutafanya ili tuweze kurudisha amani. Akaonyesha magumu au konsekansi za kuwa na matatizo, akaonyesha ya kwamba vita ya vyenye vinapiganwa huko havina maana, ni kuharibu vitu tu bure, lakini yafaa tuone kama tunaweza fanya kitu gani kwa kuweza kurudisha amani. Maneno yake tuliyafurahia sana, na sisi tulimjibia ya kwamba wajibu wetu au msimamo wetu sisi kama kanisa, sisi ni chanzo cha maendeleo huku mlimani. Ni sisi tulitafutisha namna gani ya kuweza kuishi, watu waweze kuwa na maendeleo, na hatuna hata siku moja tutafikiri kubomoa yale maendeleo. Hatuunge mkono watu wenye kufanya vita, kupigana. Tunataka amani irudie. Tukamsii kusiwe mambo ya kushambuliana na kupigana, lakini kwa dialogue ambayo inaweza kutusaidia sisi wote, reconciliation iwepo ya makabila ili tuweze kusikilizana na kurudisha amani.
Eneo hili lilikumbwa na vita miaka mingi ambayo inapita hadi kwa mwaka huu ambao tunaufikia. Mnaona kwamba njia ya kurudisha amani kwa leo inaweza ikapitia ndani ya kanisa tofauti za Minembwe ili amani iweze kurudia ndani ya eneo hili.
Ndiyo sisi maoni yetu tuko tunaona situation yenye ilipitika ilikosa watu wa kuweza kuigérer vizuri, lakini huko hakuna vitu vinaweza kushindikana ikiwa wanakubali kwa njia ya kanisa, hata wanaweza kanisa wapastori waonane wazungumuze, na kisha washefu waonane wazungumuze. Hakuna mambo yenye tunafia, hakuna chenye tumekosana chenye kinaweza kuleta magumu. Tutasikilizana tu kwa njia ya kanisa, masikilizano yaweza yanakatokea.
Yaani kikao hiki mlikuwa mapasteri wa makabila tofauti,
Hapana, tulikuwa sisi wenyewe huko sawa, wapastori wengine wako huku nyuma kidogo, lakini wote hakuna magumu, tunaweza tukaonana.
ujumbe mnao wa kuambia makaaji wa Minembwe na hata watu ambao wanatusikia kwa leo ni ujumbe upi?
Ujumbe tunaotaka kuwaambia watu wote wakaji wa Minembwe ni huu: mambo tuliyoyapitia na mambo tuliyoyafanya yatoshe, yakomee hapo. Tugeuze msimamo, tuanze kufanya réconciliation, tuone mazungumzo yanaweza kufanya kitu gani. Yale yote tuyadharau, matusi, mauaji na vingine vyote, lakini tutafutishe namna gani tutadumu tena kwa amani.
Kiongozi wa kanisa la Kimethodisti Milima Mirefu, tunakushukuru sana.
Amen.
Ni kwamba tena ndani ya milima mifupi ya Bibokoboko, huko ni Bibokoboko, ndani ya teritwari ya Fizi, wakaaji wa huko Bibokoboko wanaendelea kuwa na wasiwasi mingi kwa sababu wanamgambo wa Maimai wanaendelea tena kwa kujiunga ili washambulie tena wakaaji wa huko Bibokoboko. Tumeongea haya mchana wa leo siku ya pili tarehe mosi mwezi wa pili mwaka wa 2022. Kwenye maike zetu tumeongea naye mbalozi wa amani Mugwema Jacques, ametueleza yafuatayo kwenye maike zetu. Acha tumfuatilie kwenye maike za Umurage TV.
Asante sana mtangazaji. Acha kwanza nijitambulishe, mimi naitwa kwa jina la Muhumuza Mugwema Jacques, ambassadeur de la paix ama balozi wa amani. Hapa Bibokoboko hali siyo shwari, sababu kwa hii juma karibu tatu tuko katika wasiwasi ya vitendo viovu ambavyo vinafanywa na vikundi vya Majimaji. Sawa tarehe 26 mwezi ya kwanza mwaka wa 2022 ilikuwa kuvamia eneo attaque kwa eneo la Bibokoboko. Ilikuwa ni attaque kubwa sana kutoka Lweba ambayo ilikuwa inaongozwa na ye Maimai Toronto, isindikizwa na Feli wa kundi la Maimai ya Kutumba. Wamekuja kabisa, ilikuwa ni saa 5 za mchana, wameingilia kwa village ya Magaja, wakaanza piga masasi. Watoto walikuwa kwenye shule wamekimbia, tulisikia tu masasi nalia. Lakini kwa bahati nzuri FARDC regiment ambayo inakuwa hapa Bibokoboko imefanya intervention na wamewarudisha nyuma hao wahuni wa Majimaji ambao walikuwa wanapanda kwa kufanya genocide. Lakini mipango hiyo inaendelea hata leo. Tangu Jumapili, yaani dimanche, tumepata habari za kweli kama wanajipanga, wanajikusanya kusanya Lweba, sababu Lweba imekuwa kabisa mwingine mchafu sana wa vitendo viovu. Mnajua ni pale ambapo Meja Kamizo Joseph wamemuua na kumchoma hata na kula nyama zake. Na hapo njo hivyo vikundi vya Majimaji vinatoka kwa kupanda tena. Tangu jana walipanda kwa kuangalia jinsi wanaweza tena kuleta mashambulizi hapa ya kuangamiza Wanyamulenge walionusuru maattaque za mwezi wa 10 ambao wanabaki hapa Bibokoboko.
Sasa mna habari hizo kwamba wanajikusanya wakitokea ngambo za wapi, na hao wanamgambo wa Maimai ni wanani? Kwa leo mnajua ni wanani ambao wanajikusanya ili washambulie tena hapo milima mifupi ya Bibokoboko?
Hao wa Majimaji ambao wanajikusanya wanatoka pamoja ni wa hapo Lweba, wengine wanatoka Rute Mwenga yaani Mtambala, wengine wanatoka ngambo ya sekteri ya Nganja kwa vikao vya kwa maeneo ambavyo vinamilikiwa na Maimai ya Kutumba, sababu vikosi vingi ambavyo vimefika Lweba ni vya William ya Kutumba, vingine vinatoka Ubwali. Manake ni watu ambao wanajikusanya kutoka mahali nyingi, na tunajua tuna habari kama wanajiunga pamoja na Biloze Bishambuke ya kutoka Milimba ambayo inaongozwa na Luhogo la Jacques ambaye amekamata nafasi ya Hassan Bakanyi. Hao wote wanajiunga pamoja hata na waasi wa Red Tabara ambao wanatoka kwenye mapambano wa ngambo za Haut Plateau ya Uvira.
Sasa habari hizo mmezijulisha jeshi la taifa ambalo liko hapo?
Jeshi la taifa linajua na linafuatilia kabisa. Kwanza tunaweza toa shukurani kabisa, sababu wanafanya kazi nzuri, sababu wana jukumu la kulinda raia na mali zao. Hiyo kazi kabisa wanaifuatilia karibu, wanafuatilia kabisa, na tuna imani kama serikali, jeshi la taifa litalinda raia, na tunajua pamoja na Mungu au Majimaji hawatafaulu kufanya chochote.
Umurage TV.